Mimi nakwambia tutawasurprise sana. Sasa hivi Yanga wanaongelewa, wanapewa ukubwa sana, lakini sisi hatutaki tuongelewe, tunataka tuwe hivi hivi, lakini sisi tutaenda kukamata mwizi na mwizi wetu tutamkamata kimya kimya. Na kusema ukweli, nasema kwamba safari hii hatutakubali kupoteza mbele ya Yanga. Kwa kweli kila mtu ajiandae. Kwa hii michezo yao sasa hivi wanacheza kipindi cha kwanza hamna kitu, wakiingia kule vyumbani sijui wanaenda kubustiana na vitu gani, wanakuja wanapata magoli kipindi cha pili. Safari hii hatukubali.
Yes, of course, mimi ni Ali, karibu kwenye exclusive interview na AGNESS SIMBA. Leo tumemfuata nyumbani kwake na tunapiga naye story. Tunafahamu wamemaliza mchezo dhidi ya Dodoma Jiji na mtani kama dhidi ya Love Shooting. Tunaenda kwenye hatua ama katika sehemu nyingine, tunaweza kusema inaanza mission nyingine inaanza ya kuitafuta hatua ya makundi kwa timu zetu zote mbili. Intermission hiyo. Tupige na Agi atueleze intermission ikoje. Agi, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Salama, tuko wema?
Fresh kabisa.
Tumemaliza michezo ya ligi kuu, tunaenda kwenye intermission mission ya kwenda kuitafuta hatua ya makundi. Kabla tujaenda huko, ilikuwa ni ligi ya namna gani katika michezo ambayo tumecheza ya nyuma?
Kwenye ligi ya NBC. Kwenye ligi ya NBC, ligi iko nzuri na mshukuru Mungu kwanza msimu huu tumeanza vizuri sana, tofauti na msimu uliopita. Kwa hiyo msimu huu kwetu kidogo ni bora na the way tunavyozidi kwenda timu inaendelea kuunganika na tunafanya vizuri, tunapata ushindi mzuri. So ligi iko vizuri na tuko pale juu tunaongoza ligi, tumekaa kileleni, so iko fresh kabisa.
Mwaka jana mkupata nafasi ya kuongoza ligi mpaka msimu umeisha, lakini mwaka huu Juma Mgunda amekupeni nafasi ya kuongoza ligi pale. Mnaona ni nafasi yenu ya kwenda kutetea ubingwa ambao mlipoteza msimu uliopita?
Kwanza sisi malengo yetu msimu huu ni kuwa mabingwa wa Tanzania na kuwa bingwa FA na kufika angalau hatua ya nusu fainali kwenye mashindano ya CAF. Kwa hiyo hayo ni malengo yetu. Kwa hiyo hata makocha wetu, benchi la ufundi, wachezaji wanapambana, wanafanya kazi kulingana na malengo ya Simba Sports. Kwa hiyo hayo ni malengo, na sisi kukaa pale juu nafikiri ndo misheni yetu ya kuelekea ubingwa. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kupambana na kuendelea kusimamia kile ambacho tunakiamini kwenye kikosi chetu, na tunaamini kwamba msimu utakuwa bora na ubingwa utarejea Msimbazi. Tulipoteza mwaka jana, lakini mwaka huu hatutaki kuupoteza tena, tunataka urudi nyumbani.
Watani wanasema umekalia nafasi yao sababu wanaamini kuna mechi ya tarehe 23, mechi ambayo itampa tena tiketi ya kurudi pale kwenye kilele cha ligi kuu. Una nini la kumwambia ndio matumaini makubwa ya mtani?
Wamekuwa kweli wakitusumbua sasa hivi, na hicho ndo kinachowapa kiburi, kwa sababu kama unavyojua kwamba kwenye michezo kadhaa tumekutana nao, wao wamekuwa wametudominate mara nyingi kidogo. Lakini wasitegemee kila kitu kitabaki kuwa vile vile. Tuna Juma Mgunda ambaye anajua ligi ya Tanzania, anawajua Yanga, anajua soka letu lilivyo. So si imani yetu ni kubwa. Nafikiri kama unakumbuka mechi ya mwisho, tulizungumza na tukasema mechi ya mwisho Yanga kutufunga nafikiri ni ile ya Ngao ya Jamii. Hatutaki tena kupoteza game na Yanga kwa sababu mashabiki au mashabiki tumewaambia na tumepaza sauti zetu kwamba sisi tunachotaka msimu huu ni kumfunga Yanga. Na ubingwa haunogi au huwezi kuwa na furaha kama hujamfunga Yanga. Na sisi tukimfunga Yanga maana yake njia yetu ni nyeupe kabisa ya kuelekea ubingwa. Kwa hiyo tunachotaka kwanza ni kumfunga tarehe 23. Sisi hatuangalii huko mbele nini, kikubwa ni kwamba sisi tunataka kumfunga. Na yeye kwa sababu alishazoea, anaona kwamba ameshatuzoea, anatuona si wa kawaida. Aendelee kutuchukulia wa kawaida, lakini safari hii hatutaweza kuja kikawaida. Lazima tutakuja kwa ajili ya kupambana.
Guardiola Kibonge amecheza michezo 6 na ameshinda yote, na nafikiri hajaruhusu goli lolote katika nyavu zake kutikisika. Unaamini Juma Mgunda ni mwalimu sahihi wa kupeleka Simba katika nchi ya ahadi, kwa maana kama ulivyosema hatua ya nusu finali?
Kwanza ni kocha ambaye anatakiwa kusifiwa, ana vyeti vyote ambavyo CAF wanaviruhusu pia hata kwenye mashindano ya CAF. Kwa hiyo ukimwona Tanzania kuna kocha wa namna hiyo, kwanza tunapaswa kujipongeza. Alafu Mtanzania kusimama kwenye benchi la timu kubwa kama Simba Sports, timu ambayo Waafrika wanaijua, Afrika nzima Simba inajulikana timu ya namna gani. Kwa hiyo mtu kama Mgunda kuwepo pale kwanza ni kumpongeza. Alafu sisi tuna imani naye, ndio maana yuko pale. Amecheza michezo nafikiri 6, ya kirafiki miwili, I think sita kama sio 7, ya kirafiki ligi ya ligi mbili, ya michezo 6, rafiki mbili, yani ya kirafiki mbili, kimataifa Michezo miwili na ligi michezo miwili, na yote unaona tumepata ushindi na hajaruhusu nyavu zake kutikiswa.
6 kirafiki miwili.
Kwa hiyo tayari yani hapo unagundua kwamba ni kocha wa namna gani. Ni kocha ambaye kwanza unaona analeta unit kwenye timu, analeta muunganiko kwenye timu, analeta ule umoja, ile solidarity unaiona kwenye timu yetu. Wachezaji wana umoja, wana ari. So ni kocha ambaye kwanza ana upendo. Unaona kabisa wachezaji wote wanapambana. Kwa mfano tu kama mechi ya mwisho ambayo tumecheza na Dodoma Jiji kwa Mkapa. Dodoma alikuja na maneno mengi sana, maneno mengi mengi. Ndio ile wanasema kwamba marehemu alikuwa na mdomo sana. Ndio kama vile ndio kitu chomkuta Dodoma Jiji. Kwa hiyo unaangalia Simba ilivyokuwa inacheza, ule mpira wa Simba wa pasi nyingi tumeuona tangu msimu umeanza. Mimi kwa mara ya kwanza juzi nimeshuhudia mpira ambao mwili wangu ulikuwa tu unasisimuka dakika 90 zote tulivyokuwa tunacheza. Kwa hiyo nilikuwa naiona Simba ambayo tulikuwa tumeimisi siku nyingi, pasi ambazo tulikuwa tumezimisi siku nyingi tulikuwa tunaziona. Ukimwona Mzamiru pale katikati alikichafua vibaya mno. Mzamiru ambaye siku zote watu wanamzomea, lakini sasa hivi watu wanamshangilia na kumsifia. Kwa hiyo unaona kwamba kikosi chetu kina umoja, kina mshikamano, wachezaji wana upendo, wanashirikiana, na hii yote imeletwa na Guardiola. Guardiola mnene tunamuita, tunasema lete mgunda sasa hivi. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kocha ambaye atatufikisha mahali ambako sisi tunataka. Kikubwa tu ni kuendelea kumwamini na kumpa nafasi na kuto kumuingilia maybe kwenye majukumu yake, afanye kazi yake kwa uhuru, atatufikisha mahali ambako tunapataka sisi Simba.
Guardiola mnene, tokea 2000 nafikiri na 16 Simba kupata matokeo mbele ya Prison Sokoine ilikuwa ni tabu sana. Lakini msimu huu mmepata. Lakini mnaenda kucheza mechi ambayo mtu mpinzani wenu hajapoteza mchezo wowote wa ligi kuu. Anafikisha michezo 43 kama sio 44. Unaamini Guardiola anaenda kuivunja tena rekodi ile na kuandika rekodi nyingine mbele ya Young Africans?
Ndio maana nilitangulia kusema kwamba huyu ni mzawa, anaijua ligi ya Tanzania, anajua vichochoro vyote vya Tanzania, anajua namna gani ya kupata ushindi kwenye ligi zetu au kwenye timu zetu za ndani, anajua wapi tupite, wapi tufanye nini. Mimi nakwambia tutawasurprise sana. Sasa hivi Yanga wanaongelewa, wanapewa ukubwa sana, lakini sisi hatutaki tuongelewe, tunataka tuwe hivi hivi, lakini sisi tutaenda kukamata mwizi na mwizi wetu tutamkamata kimya kimya. Na kusema ukweli, nasema kwamba safari hii hatutakubali kupoteza mbele ya Yanga. Kwa kweli kila mtu ajiandae. Kwa hii michezo yao sasa hivi wanacheza kipindi cha kwanza hamna kitu, wakiingia kule vyumbani sijui wanaenda kubustiana na vitu gani, wanakuja wanapata magoli kipindi cha pili. Safari hii hatukubali.
Sawa. Umesema marehemu anaongea sana. Tulimwona msemaji wa Dodoma alisema kama akifungwa na Simba ataacha kazi, lakini amepigwa kama ngoma. Mnaenda kucheza dhidi ya Yanga, unaamini Ally Kamwe anatakiwa nini akiseme, ama naye anatakiwa asimalize maneno, ama naye amalize maneno kama alivyofanya kwa Dodoma Jiji?
Wa Dodoma Jiji naona tena baadaye akaja akakanusha kauli zake. Nafikiri ndio kawaida yao. Sisi tunasema hivi, wao waendelee kuzungumza, hata Ally Kamwe yeye kama anataka kuzungumza azungumze, kama vile alivyozungumza na kuwadharau Al Hilal. Amewadharau sana, na sisi tunasema dharau kwenye soka alipo, kwa sababu mpira unachezwa uwanjani dakika 90, mwenzio anakuzidi kila kitu, wewe unamdharau. Mwisho wa siku ndio vile mnapigwa, mnakuja kuanza kujitetea kwa mashabiki zenu. Sisi tunasema wenyewe wazungumze chochote anachotaka yeye akizungumza, lakini sisi safari hii hatutaki kuzungumza sana. Kama unavyoona tunapambana kivyetu kimya kimya, hatuzungumzi na wala maneno sio mengi. Na Ally Kamwe yeye kwanza tu kitu kimoja wanachotaka kumsikitikia, nafikiri tangu Ally Kamwe hata amezaliwa mpaka leo Yanga yake haijawahi kufika hatua ya makundi, hajawahi kuiona nafikiri. Kwa hiyo yeye kuzungumza ni haki yake, mwache tu azungumze, ila sisi tutasema kwamba hatusemi sana, ila tunachoangalia sasa hivi kwanza tushaandaa mbinu ya namna gani ya kumpiga. Kipindi cha kwanza tayari tushamaliza mchezo, kipindi cha pili kile ambacho kinafanya wao wanainuka sana, sisi ndo tunataka tuende kuziba zile mianya. Kwa hiyo sasa hivi tumejipanga. Yale magoli yao ya kipindi cha pili wasahau.
Hivi Aggy, tuweke sawa. Kuanza nyumbani katika mashindano ya kimataifa ni udogo, na kuanza ugenini ni ukubwa, ama kuanza nyumbani ni ukubwa, kuanza ugenini ni udogo? Hebu tuweke sawa katika hivi.
Kwanza ugenini wewe ni mkubwa, kwa sababu hata ukiangalia timu zote kubwa ndo zimeanza ugenini hapa Afrika.
Angalia timu zote kubwa, hakuna timu ndogo ambayo imeanza ugenini. Timu zote kubwa zimeanza hamna timu kubwa ambayo imeanza nyumbani. Timu zote kubwa zimeanza ugenini. Maana yake kwamba wewe ukiwa mkubwa unaanza, kwa sababu unapoanza ugenini unapata advantage. Ukienda kule ukafungwa au ukadraw, ukija nyumbani kwako unajua namna gani ya kutumia uwanja wako wa nyumbani. So utajipanga kwa sababu kila kitu ni cha kwako. Uwanja ni wa kwako, watatumia mahoteli ya kwako, usafiri wa kwako, sijui nini, kila kitu, nchi yako, utajua namna gani ya kupambana ili uweze kupata ushindi. Lakini unapokuwa unaanzia nyumbani, unamaliza mbinu zako hapa nyumbani, mwenzio amekumaliza hapa nyumbani. Maana ukienda kule huna mbinu zingine namna gani utampia. Lakini ukianza kwake ni rahisi sana ukija nyumbani, kwa sababu utajua ni namna gani ya kumaliza mchezo, namna gani ya wewe kwenda kuvuka hatua nyingine inayofuata. Ila kuanzia nyumbani kwa kweli kidogo hata sisi wenyewe hatufurahii. Yeah.
Lakini watu wanaibeza Simba, wanasema Simba ni ya kawaida na haiwezi kufika popote. Una nini la kuambia?
Mimi nimeenda Malawi. Kama unataka kujua ukubwa wa Simba, nenda nchi zingine ambazo ni tofauti na Tanzania, utajua ukubwa wa Simba. The way kule watu wanavyotupokea, vile wanavyowazungumzia Simba, vile wanavyoiona Simba. Tunatoka uwanjani, tunaenda uwanjani, tunatoka uwanjani, watu wamejaa barabarani wanapungia. Yaani Simba inazungumzwa kama kitu kikubwa sana. Sisi tumefika Malawi wala hawakuwa wanaipa nafasi timu yao ya Nyasa Big Bullet kupata ushindi. Watu wengi walikuwa wanaipa Simba ushindi kwa sababu wanaiona ni timu kubwa. Wanaoidharau Simba, mimi nawaambia waendelee kuidharau Simba, lakini Simba ndo timu ambayo imeifanya Tanzania inaonekana kwenye ramani ya soka la Afrika na duniani. Simba ndo inafanya sasa hivi tuna CEO ambayo anaingia kwenye kamati za huko, kamati za CAF, na anaenda kufanya mambo makubwa. Ndio CEO ambaye sasa hivi ataenda kukagua hadi faili za Yanga kwamba hapa hivi, hapa mfanye hivi, anajua hadi siri zao na kila kitu, kwa sababu ya ukubwa wa Simba, kwa sababu ya kitu ambacho Simba inakifanya. Simba inafanya vitu vikubwa sana Afrika. Simba tumepeleka timu mara kadhaa, mara nne, timu nne zinaingia mara kadhaa kwenye mashindano ya CAF na maanake mashindano ya shirikisho na huku kwenye klabu bingwa timu mbili mbili zinaingia. Yote hii ni Simba imefanya. Simba imeingia hatua ya robo finali mara tatu kwa hii miaka 5, lakini wao hata hatua ya makundi tangu mwaka 98 mpaka leo hawajawahi kuingia. Alafu unasema Simba ni ndogo. Mtu akizungumza hivyo unamwangalia, unamwacha. Alafu sisi tunasema tutawaonesha kwa vitendo vitu gani tunavyovifanya. Na matendo yetu ni kwamba tunataka timu yetu iwe kubwa Afrika na ionekane na vitu vikubwa kama vilabu vingine Afrika. Hauwezi kuwa mkubwa ukasema wewe ni mkubwa alafu kuna vitu kwako havijakamilika. Ndio maana kama unaona Simba sasa hivi wanapambana wawe na viwanja vyao, wanapambana wawe na facilities zote ambazo zinatakiwa wachezaji kuwa navyo na mambo mengine. Kwa hiyo sisi hatutaki watu watuzungumzie kwamba sisi ni wakubwa. Wacha wenyewe watudharau, afu sisi tutawaonesha kwa vitendo ukubwa wetu ukoje. Ipo siku hata milima itasadiki kwamba Simba ni kubwa.